Alikuja kwako. Wakati Mungu anamchukua kule ili amlete kwako, hakuwa na nini? Na hekima. Lakini Mungu alichokifanya, Kristo Yesu anafanyika hekima ndani yake, anakaa ndani yake. Kwa hiyo huyo sasa hawi na hekima za dunia hii, huyo anakuwa na hekima za Kikristo, anakuwa na hekima za Kristo ndani yake. Kwa mara zote akija kwako, akikupa hekima yoyote, uwe na uhakika ni Kristo ndio anakupa hiyo hekima. Kwa sababu gani? Kristo amefanyika hekima ndani yake. Kwa nini Mungu anachagua vitu vipumbavu, vitu vinyonge, vitu vidhaifu, vitu visivyofaa? Kwa nini? Kwa sababu Mungu hataki ile neno kuambia shida moja. Mwenye mwili yoyote asije akajisifu akasema hivi, mimi nimechaguliwa na Mungu kwa sababu na hekima. Sio mimi nimechaguliwa kwa sababu mimi na hekima, au mimi ni msomi, au mimi na cheo, ndio maana nimechaguliwa na Mungu. Kwa hiyo nyie wengine Mungu ameona hamfai, amenichagua mimi. Kwa hiyo nisikizeni mimi. Si ndio? Sasa Mungu naye anafanya vice versa. Mungu haangalii elimu ya dunia hii. Mungu haangalii vyeo vya dunia hii. Mungu haangalii nafasi yako kwenye jamii. Mungu akitaka kuweka jumbe zake ndani yako kwa ajili ya watu, Mungu anaangalia wewe una kaupumbavu fulani, unanifaa, njoo. Wewe una kaushamba fulani, njoo, unanifaa. Wewe una kakudharauliwa fulani, ndio, njoo, unanifaa. Wewe jamii inakuzungumziaje? Inanisema vibaya, hainipendi, njoo. Alafu anakisha kuweka kwake, anafanya kazi moja, anakutengeneza. Sema anakutengeneza. Anakutengeneza ili uwe na standard, uwe na sifa za kimungu Mungu. Kwa hiyo wakati duniani mwenye hekima akitukanwa anapeleka mtu polisi, wewe ukitukanwa unasamehe. Umeona tofauti hiyo mtu wa Mungu? Au bado hujaelewa? Hujaelewa. Mwenye hekima na elimu ya duniani akitapeliwa, labda amepeleka biashara sehemu fulani, watu wamemdhulumu, anaenda polisi, haendi, yeye anakuja piga magoti, baba msaidie yule mtu kule, mwezeshe ili na mimi niwezeshe, si ndio? Hiyo ni hekima ya wapi? Ya Mungu. Lakini duniani mtu kifanyaje? Polisi mapema. Si ndio? Si ndio? Lakini pia kingine, kuna wakati mwingine mahasira, makwazo yanakuwepo, watu wanakukwaza, wanakukasirisha. Unaweza kufanya maamuzi hata kuwatukana au hata kuwalaani. Lakini kuna muda ukitaka kufanya kitu, hekima ya Kristo inaibuka ndani ya mtumishi wa Mungu. Anasema hivi, wewe ni baba, wewe ni mzazi, wasamehe watoto wako, usiwalaani, wacha wasonge mbele. Anasema baba, mahali popote fulani alipo, neema yako imfunike, mwepushe na mabaya, Bwana. Wakati unazungumza hayo, ubinadamu unakuambia hivi, mbaya wako mwili sasa, mbaya wako. Hekima Mungu inaibuka, anasema hivi, hapana, hata kama kwa ni mbaya, Yesu ananiambia pendeni adui zenu. Kwa hiyo hekima ya Mungu inakuwa ndani ya nani? Mtumishi wa Mungu. Mnanielewa? Sasa hapa nika introduction tu, mimi siendi huko na sehemu yangu nakupeleka ili ujue alichoweka mtumishi wa Mungu kwa ajili yako. Ila hapa nika introduction tu. Kwa hiyo sasa Mungu anamchagua huyo mtu aje kwako, akuletee jumbe zake. Sasa nisikilize vizuri sasa hii point. Hii hapa isikilize vizuri. Kwamba Mungu anafahamu wakati mwingine anaweza kukuletea mtu ambaye umemzidi elimu. Wewe hapo umemzidi elimu. Mungu anaweza kukuletea mtu ambaye wakati mwingine umemzidi kipato. Mungu anaweza kukuletea mtu ambaye wakati mwingine wewe yeye sio mjanja kama wewe. Ni mtu yupo yupo tu. Lakini Mungu akamleta kwako. Wewe kazi yako unatakiwa kufanya ni kujishusha kwa yule mtumishi wa Mungu. Kwa sababu wewe pamoja na kwamba una hekima, una elimu, una mali kumzidi, ila kuna kitu huna. Unajua ni kitu gani huna? Ni ujumbe wa Mungu kwa ajili yako huna. Lakini yeye anao. Si ndio? Na mbinguni hapa hatuishi kwa akili zetu, tunaishi kwa neema ya Mungu. Na ndio maana sio wote wenye bidii wanaofanikiwa. Sio wote wenye juhudi wanaofanikiwa. Kuna watu wana juhudi lakini hawafanikiwi. Si ndio? Kwa kwenye mambo ya Mungu huku tunaishi kwa hekima ya Mungu. Sasa kama wewe hauna hekima ya Mungu, kuna mtu ana hiyo hekima ya Mungu, akija kwako jitahidi sana uione hekima ya Mungu, usione mengine. Amen. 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 Sasa mpaka hapo unamjua mtumishi wa Mungu ni nani, si ndio? Si ndio? Jumatano lazima utafundishwa vizuri kwa undani. Maana pengine na wewe ni mtumishi wa Mungu hujijui. Pengine hapo ulipokaa hapo wewe ni mtumishi wa Mungu kabisa. Umedharauliwa, umekataliwa, si ndio? Huna hekima, huna vyeo, jamii hakusema mazuri. Na upo ila hujui kujua kama ni nani? Mtumishi wa Mungu. Jumatano njoo utasikia hizo hekima. Amen. Sasa nisikilize. Naanza kukufunulia alicho nacho mtumishi wa Mungu kwa ajili yako ni kipi. Nisikize vizuri. Mungu anapokupenda sana, Mungu anapokupenda sana na akaamua kukufanyia mavitu fulani fulani, Jambo la kwanza ambalo Mungu analifanya, anamwandaa mtu, alafu huyo mtu Mungu anaweka majibu yako ndani yake. Kwa mara zote Mungu akikupenda sana, aidha umeomba, aidha umeonyesha uhitaji mbele za Mungu, aidha kuna mavitu ambayo unatamani Mungu akutendee. Mungu akikupenda sana, hadi Mungu mwenyewe. Mungu akikupenda sana, anakuletea mtu. Kwa nini Mungu anakuletea mtu akikupenda sana? Anapima pia na level yako ya unyenyekevu. Kwa sababu kama umeenda mbele za Mungu kuomba jambo fulani, Mungu akija utavimba. Mimi na uwezo wa kumuita Mungu akaja. Mungu anachokifanya anakuletea mtu mwenye miguu miwili kama ya kwako. Wakati mwingine hata ana matege kuliko hata wewe. Mungu anakuletea mtu ambaye ukimtazama hana sifa zote nzuri za kutamanika, alafu Mungu anamleta kwako. Mungu anachotaka anapima unyenyekevu wako kwa huyo mtu. Utanyenyekea huyo mtu, utamheshimu huyo mtu, utampenda huyo mtu, utampokea huyo mtu kwa upendo. Kwa ukishapokea yule mtu ambaye Mungu amemleta kwako, Mungu anajua kwa unyenyekevu ule unao na uwezo wa kumruhusu achilie majibu kwa ajili yako. Kwa maana hiyo sasa, na kwa maneno haya sasa ni hivi, kama umeshawahi kuwa karibu na mtumishi wa Mungu na ukamweleza mambo yako akusaidie na hajakusaidia, ni kwa sababu, unasikiliza, ni kwa sababu kuna aina ya mpokeo wa huyo mtumishi haujaifanya. Narudia, Mungu akija kwako, Mungu akitaka kuja kwako, hadi Mungu akitaka kuja kwako anamtuma mtumishi wake, na huyo mtumishi wake anaweka majibu yako ndani yake. Kwa hiyo Mungu analeta huyo kwa sababu gani? Anapima pia na kiwango chako cha unyenyekevu, kiwango chako cha utii, kiwango chako cha upendo, kiwango chako cha kujishusha kwa mtu anayefanana na wewe, lakini amebeba majibu ya nani? Ya Mungu. Amen. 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 Kwa hiyo Mungu analeta huyo kwako. Lengo lake ni nini? Ni kweli ana majibu yako. Ni kweli ana ujumbe wa Mungu kwa ajili yako. Ni kweli ana kile ambacho unakitaka sana kutoka kwa Mungu. Ni kweli anacho, lakini Mungu haji Mungu anamleta. Utamheshimu, utampenda, utaweza kumbebea madhaifu yake. Si ndio? Si ndio? Utaweza kumbebea madhaifu yake. Mungu akiona umekizi hivyo vigezo, haichukui sekunde 15, 20, dakika moja, Mungu anaweza kusema vitu kupitia mtumishi wake. Ile shida ilikuwa nayo kwa muda mrefu imekwisha katika jina la Yesu. Kwisha. Unanielewa vizuri na Mungu. Sasa huyu mtumishi wa Mungu ana nini kwa ajili yako? Na kujibu hivi, nisikize vizuri. Mtumishi wa Mungu alichonacho kwa ajili yako ni kile wewe unachokiona ndani yake. Hii ni point ya msingi sana. Natamani ndio ningekuwa nafundisha. Narudia. Mtumishi wa Mungu alichonacho kwa ajili yako ni kile wewe unachokiona ndani yake. Ndio alichonacho kwa ajili yako wewe. Haleluya. Lao mambo tumie spika moja. Wewe spika yenye mwangu.